Habari za asubuhi hii mpenzi mtazamaji wa Star TV, ni Watanzania Tuongee Magazeti, ikiwa basi leo ni Jumanne ya Mei 26 mwaka wa 2015. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja nianze na gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni Lowassa afichua, asema afya yake ni bora, ashauri CCM wapime wagombea urais wake, asisitiza hakuna senti moja wa Tanzania iliyolipa Richmond. Habari hii inapatikana kiurefu ukurasa wa pili na ukurasa wa 4 na ukurasa wa 3 gazeti la Mtanzania. Hatimaye waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa jana alivunja ukimya wa muda mrefu alipofanya mahojiano ya ana kwa ana na wahariri wa vyombo vya habari mbalimbali. Katika mkutano huo, Lowassa alitumia nafasi hiyo kutangaza msimamo wake wa siasa ndani ya chama hicho cha Mapinduzi CCM. Nikielekea ukurasa wa 4 gazeti la Mtanzania, majimbo mapya moto Dar es Salaam. Baraza la madiwani la manispaa ya Kinondoni limependekeza kuongezeka kwa majimbo ya uchaguzi kutoka matatu ya sasa hadi matano kutokana na idadi ya wapiga kura kuongezeka katika manispaa hiyo. Wizara ya Kazi ya nyimwa fedha ni habari nyingine. Wizara ya Kazi na Ajira haikutekeleza mradi wowote wa maendeleo kwa mwaka 2014 2015 kutokana na hazina kutoipatia fedha zilizotengwa kwa ajili ya miradi hiyo. Nikielekea ukurasa wa 7 ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa 2 na 3 ya ana kwa ana wa Edward Lowassa. Lakini ukurasa wa 4 pia, Rais Kikwete ateua DC mpya, ahamisha 10. Rais Kikwete amefanya uhamisho wa wakuu 10 wa wilaya na nia ya kuongeza ufanisi katika uongozi wa wilaya mbalimbali nchini na kumteua Anton Mavunde kuwa mkuu wa wilaya mpya, mkuu wa wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Naleka kando na kamata Tanzania Daima. Mpambano wa Membe na Lowassa watoka kifungoni na kuwania kutangaza kusaka urais. Mwigulu naye ajinadi kiaina mbele ya kikao cha NEC ya CCM. Na kuna habari katuni hapa ikionyesha Membe pamoja na Lowassa wakiwa katika mpambano, ulingo ule wa kuwania urais, unaweza ukafananisha na Mayweather pamoja na Manny Pacquiao. Nikielekea ukurasa wa kwanza, uchaguzi rais mpya wa bunge Oktoba 25 na Chadema yazidi kuchanja mbuga. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2 hadi ukurasa wa 3. Ukurasa wa 4, Chadema ya chanja mbuga. Viongozi wa makada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameendeleza ziara zao za kuhamasisha wananchi kujitokeza kwenye daftari la kudumu la wapiga kura pamoja na kukimarisha chama chao. Profesa Safari asema CCM haina huruma. Makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Profesa Abdalla Safari alisema utawala wa serikali ya CCM hauna huruma wala aibu kwa wananchi wake na unafanana na ule wa kikoloni. Ukurasa wa 5, uchaguzi Oktoba 25. Hatimaye Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetangaza Oktoba 25 mwaka huu kuwa siku rasmi ya uchaguzi wa urais, wa bunge na madiwani, hatua ambayo inaweza kupunguza hofu ya kutokuwepo kwa uchaguzi mkuu. JK asema JK na Kinana wampinga Mgeja kuhusu Nape. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Shinyanga Hamisi Mgeja amejikuta akikumbana na pingamizi kutoka kwa mwenyekiti wa CCM Taifa Rais Kikwete na katibu mkuu Abdulrahman Kinana kuhusu madai aliyotoa dhidi ya Nape Nnauye. Ukurasa wa 6, Red Brigade ya waponza Chadema. Wakati msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi akisema suala la vikosi vya ulinzi na usalama ndani ya vyama vya siasa linashughulikiwa, viongozi 11 wa chama cha Chadema manispaa ya Morogoro wamefikishwa mahakamani. Mengi asema hofu ya maisha yangu imeongezeka. Aleka kando Tanzania Daima na kamata Mwananchi. Lowassa asema asenipenda CCM ahame, asema kamwe hawezi kukihama, ajibu maswali kuhusu afya yake, kashfa Richmond, utajiri, ajira na hali ya kisiasa hapa nchini. Habari hii inapatikana pia ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi.
Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa hana mpango wa kuhama Chama cha Mapinduzi CCM, na iwapo kuna mtu anamchukia ndani ya chama hicho ni vyema akahama, kwa sababu yeye hana mpango wa kukihama chama hicho. Nikirejea ukurasa wa kwanza tena, wakati ukifika nitachukua fomu, amesema Membe. Siku mbili baada ya makada waliokuwa wamefungiwa kwa makosa ya kukiuka kanuni za CCM kuachiwa huru, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe ameeleza nia yake kuwa wakati ukifika atachukua fomu kuwania urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. NEC yatangaza tarehe ya uteuzi wa wagombea. Ratiba inaonekana hapa ambapo Agosti 21 itakuwa ni uteuzi wa wagombea, Agosti 22 ni kuanza kampeni, Agosti 24 nini, Oktoba 24 ni kufunga kampeni na Oktoba 25 ni siku ya kupiga kura. Naelekea ukurasa wa pili, wakati ukifika nitachukua fomu. Ni habari kuhusu Membe na Chadema waweka madiwani kata zote Arusha. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilayani Monduli Arusha kwa mara ya kwanza kimewapata wanachama ambao wameonyesha nia ya kugombea udiwani katika kata zote 20. Lipumba asema chonde chonde JK nusuru uchaguzi mkuu. Chama cha Wananchi CUF kimemtaka Rais Kikwete kutotoka nje ya nchi katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ili ashughulikie maandalizi ipasavyo. JK apangua tena wakuu wa wilaya. Ni habari hiyo inapatikana ukurasa 3, lakini tayari nimekusomea katika magazeti yaliyotangulia. DC Juma atishia kumtimua mbunge katika ofisi zake, ni ukurasa 5 gazeti la Mwananchi. Mkuu wa wilaya ya Lushoto mkoani Tanga Mariam Juma amesema anakusudia kumwandikia notisi ya kuhama mbunge wa jimbo la Mlalo Brigadia Jenerali mstaafu Hassan Gwilizi, ikiwa ni mkakati wa kumshinikiza ahamie kwenye ofisi yake iliyojengwa katika kata ya Mlalo. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Naleka kando na kamata gazeti la Raia Tanzania. Unaendelea kutazama Star TV, kipindi hewani ni Watanzania Tuonge, ni Watanzania Tuzungumze Magazeti, na sasa nalikamata Raia Tanzania. Afya ya wagombea urais, Lowassa aibuka asema atafurahi CCM ikianzisha utaratibu wa kuwapima afya. Aibua ya Richmond asema alitaka kuvunja mkataba. Fainali urais CCM ukawa ni Agosti 21. NEC yatangaza rasmi hadi muda wa kampeni. Waziri Membe kutangaza nia kijijini kwake.